Sala yako ikamilike, lazima kwanza nenda kwanza, angalia maisha yako ya nyuma, fungua kila kitu, fungua vifungo vyote, ukabidhi Mungu, na baada ya sala zako zitajibiwa. Lakini nyingine pia ya nne, mara nyingine sala zetu hazijibiwi kwa kuwa tunapambana, tunapingana na sheria za maadili. Tunapingana na sheria za kinini? Za kimaadili. Kwa mfano, wewe si unaumwa leo typhoid, kesho UTI, kesho kutwa sijui nini nini, sijui kesho kutwa yake nini nini, sijui nini nini, magonjwa yanakuja kwako wewe. Yaani wewe unakuwa ni kama daladala, ni kama bajaji ya magonjwa. Lakini sasa unasali kwa Mungu, Baba wa majeshi nisaidie, rakashaka tarab. Unasali sali, unajipaka, lakini bado upone. Kwa nini upone? Kwa nini Mungu akujibu? Mungu akujibu kwa sababu unapingana na sheria za kimaumbile. Ujibiwi kwa kuwa unapingana na sheria za kimaumbile. Unapingana na natural law. Natural law inakwambia kwamba ili uweze kuwa na afya njema, maneno yanakuambia kwamba lala kwenye neti. Si ndio jamani? Lala kwenye neti. Wewe ulale kwenye neti. Utaumwa tu. Ah, Mbeya hapa hamna malaria, lelelelelele. Kule rufaa kule kuna wagonjwa wa malaria wapo, hata kama wachache wapo. Fuata sheria za kimaumbile. Unaambiwa kwamba kunywa maji yaliyochemka, yaliyochemshwa, si ndio? Wewe unakunywa maji tu ya vidimbweni huko, maji yamechanganyikana na maji saba ya chooni, usiumwe, utaugua tu na utakufa. Unaambiwa kwamba wewe una roho ya kupata fine. Kila ukiendesha gari fine. Kila ukiendesha gari hapa, hiyo rakashaka yako haitakusaidia. Eti rakashaka, nakataa kuka fine. Rakashaka, hiyo rakashaka yako sawa, ndio. Ili usipate faini, fuata sheria ya kimaumbile. Soma spidi, pakiandikwa 50, tembea 40 na kitu, chini ya 50. Sina jamani? Sasa ufuate sheria za barabarani. Faini utapigwa tu. Utapigwa faini, utapigwa faini mpaka utasema abe. Mpendwa katika Kristo. Tumesema sababu ya nne ya kutokujibiwa ni kwamba hatufuati sheria za kimaumbile. Sababu ya tano ya kutokujibiwa.